Nyuma ya pazia kuna nini katika ushoga? Vitabu vya Mungu, kwa nini sasa? Tufanyeje? Lakini huyu ni nani huyu ambaye anafadhili kuhakikisha kwamba mwanadamu anafanya vitendo ambavyo hata wanyama hawafanyi? Ni huyu anafaidika nini? Hawa LGBT hawa, upinde wa mvua hawa, wanao invest a lot of money, wanaowekeza pesa nyingi kwenye hili swala, wanapata faida gani kuona mwanadamu anamlawiti mwanadamu wenzie, anaharibu kizazi ambacho ndio mpango wa Mungu? Wanatafuta nini? Kwa hivyo tunataka kuzungumza nyuma ya pazia kuna nini. Lakini hivi inawezekana hili jambo likaisha leo? Inawezekana watu wa Mungu, kelele hizi makanisani, misikitini, mabungeni, inaweza ikastopisha hii kitu? Tutakuja kuyaona yote haya katika mfululizo. Nikualike tu usikose kujifunza mambo haya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma Mwanzo 2 sura ile ya 16 mpaka 17, nataka kuonyesha historia ya hili jambo. Hili jambo la kulawiti lilianzia Eden. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lilianzia Eden, kwenye wanadamu hawa wawili, Adam pamoja na Hawa. Lilianzia hapo. Usikilize kwa makini, najua ni jambo ambalo hujawahi kufunuliwa, au kama ulifunuliwa basi ni wachache sana. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, mstari wa Mwanzo 2:16 mpaka 17. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Eden kulikuwa na miti, matunda ya miti. Mungu akawaambia, akawaruhusu Adam na Hawa wanaweza wakala miti yote, lakini kukawa na mti wa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni mti gani? Haleluya. Sasa hili somo nitaliingia kwa undani leo, nataka kufanya introduction. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Mungu alimpa tahadhari Adam na mke wake wasile matunda yake na wakila watakufa. Ni kitendo cha Adam kumuingilia Hawa kinyume na maumbile. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma ndani ya Qur'ani sura ya pili aya 35, aya 35. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya pili aya 35 anasema, waqulna ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna minadh-dhalimin. Mungu alipomuumba Adam na Hawa akawaambia, skun, kaeni wewe, kaa wewe Adam pamoja na mkeo, kula miti yote, kula kila kitu, kweni enjoy life, lakini wala taqraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimina, usiukaribie huu mti fatakuna minadh-dhalimin. Hii siri haijawahi kufichuliwa toka dunia imekuwa huko mpaka leo. Nyakati za mwisho Mungu anasema yauma tubra sarail, huu mti umewasumbua watu kuujua ni mti gani. Katika Biblia tumeona matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mkila mnakufa. Ni tendo la Adam kumuingilia kinyume na maumbile Hawa, ndicho alichozuiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu ndiye anayefundisha lugha. Ni tendo la aibu ambalo alilitumia coded language kulificha, ili watu wa Mungu watakaokuja nyakati ambazo watafanya jambo hilo, basi Wajua asili ya jambo hili iko katika Eden. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hili ndilo lengo la kuweza kudhihirisha hapa kwamba nitakuja kufundisha kwa nini ninasema kwamba Adam shetani alipokuja akamshawishi Hawa, shetani alimfanyia Hawa kile kitendo. Najua shetani Ibilisi alipomwendea Hawa kumshawishi kula tunda, alienda kumshawishi afanye naye lile tendo. Haya majini, viumbe wanaitwa majini. Ibilisi ni jini mmoja mkubwa sana, ndiye anayetawala ulimwengu wa majini. Ibilisi na malaika zake walivyoasi wanaitwa majini. Sasa yule mkuu wao Ibilisi, Lucifer, shetani, nyoka, alimshawishi Adam akamuingilia kinyume na maumbile. Adam akasikia raha, Hawa akasikia ile raha. Alivyomaliza kumfanyia lile tendo. Sio kulikuwa na popobawa, haya mambo ya popobawa, watu wengi mnalala usiku mnafanya mapenzi na majini, unashangaa nini? Unashangaa nini wakati ni jambo ambalo tunalifanya kila siku watu ndotoni. Zanzibar hapa Kibaha, pwani hii kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Popobawa. Ni jini yule, alikuwa anawaingilia watu. Hawa ni viumbe wapo katika ulimwengu wa roho, kazi yao ni kumchafua na kumharibia mwanadamu uwepo wake wa Mungu. Sasa hapa nitakuja kuongea vizuri, lakini yule Ibilisi maluuni yule aliyelaaniwa yule Lucifer yule alitaka kuwatoa Edeni kwa kufanya tendo ambalo litafanya wao wasiendelee kuwepo katika ile Edeni, na tendo lenyewe akamlawiti. Kisha Hawa alipofanya lile, Ibilisi alipomshawishi, kwa hiyo akamruhusu shetani kuingia ndani ya mwili wa Hawa, akaenda kuongea na Adam. Adam akidhani yuko anaongea na mke wake na Hawa, kumbe alikuwa anaongea na shetani Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi alivyokuwa, Adam na mke wake walivyokwenda kufanya tendo la ndoa, akamshawishi yule shetani yule, akamuingilia Hawa, Adam akawa ameingilia katika upande ambao Mungu amemkataza. Kwa hivyo wakavuliwa nguo zao, wakawa wamefukuzwa. Hili ndilo kosa ambalo limeleta maisha ya tabu katika dunia hii, ya kufanya wanadamu tunazaliwa na asili ya dhambi. Ni tendo la kulawiti, ni tendo ambalo alilolifanya Adam. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya ni mambo makubwa. Nabii Eliya azungumzagi mambo madogo. Haleluya. Nabii Eliya tunazungumzaga mambo makubwa ambayo yanataka watu wenye akili ambao hawana ushabiki wa kidini, ambao hawana ushabiki wa madhehebu, ambao hawana ushabiki wa maandiko, wale watu wanaomsikiliza Roho Mtakatifu, wanaofikiri na kuwaza katika ulimwengu wa roho na kutafuta msaada wa Mungu, ndio wanaoweza kunielewa tu mimi taratibu. Sasa kile kitendo, kwa nini watakufa? Haleluya. Kwa nini Mungu aliwaambia fatakuna mina dhalimina, mtakuwa mmejidhulumu, mmefanya jambo la kujiangamiza. Biblia inasema mtakufa. Kwa nini mtakufa? Kwa sababu gani? Mpango wa Mungu ni kuleta watu duniani, na watu wanakuja kibaiolojia, ni mwanaume na mwanamke wafanye tendo la ndoa, walete watu duniani. Sasa mnapofanya lile tukio lile, manake hakuna tena binadamu atakuja katika hii dunia. Kwa hiyo Mungu ana mpango wa kuleta zaeni mkaongezeke. Kwa kufanya wao hili jambo, kulikuwa hakuna umuhimu tena wao watu kuendelea, kwa sababu wao wasingeweza kuzaa. Mungu akawafukuza. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Adam na Hawa walitubia dhambi wakasamehewa, lakini kufa kile kitendo kimesababisha binadamu aendelee kufa. Tutakuja kuzungumza habari za Yesu kuja kufuta hii na kuleta uzima wa milele. Hapo ndipo kuna Adam, kuna na Jesus. Yesu amekuja duniani kuharibu hii kitu iliyofanyika Eden inayotesa wanadamu duniani. Bila shetani kumshawishi Hawa na Adam kufanya hili jambo, tungezaliwa duniani kusingelikuwepo na mtu anakufa. Kwa hivyo historia, tukio hili la kwanza, mtu wa kwanza kufanya dhambi ya Eden, ile dhambi unayojua, dhambi ambayo Mungu pamoja Hawa anakupenda vipi, likifanyika hilo jambo, hana toba juu ya hilo jambo, aliwafukuza na kifo kikawakuta, hawapo leo duniani. Na sisi watoto wa Adam Tunaendelea kufa kwa sababu ya hii, mpaka mtu aje afute hii dhambi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo anavyorudi kwa mara ya pili. Tutazungumzia mara ya kwanza alifanyaje na mara ya pili. Hapa panahitaji elimu kubwa sana. Kwa hiyo kwa historia nitakuja kulieleza hili jambo vizuri. Historia, jambo hili lilianzia Eden, Sodoma na Gomora. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 75, sura ya 15 74 anasema faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Mwenyezi Mungu anasema wale watu wa Sodoma na Gomora aligeuza kile kijiji, yani malaika walikuja wakakibeba wakakigeuza upside down. Kwanza walibebwa wakafunikwa, yani iligeuzwa ile ardhi juu chini, yani iliinuliwa kile kijiji upside down, Mungu akapiga chini. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, kisha akaonyeshea mvua ya mawe ya udongo wa moto. Yani baada ya kuigeuza ilinyesha mvua ya mawe ya moto, mawe mazito sana ambayo yanafuta kabisa kile kijiji. Mwenyezi Mungu anasema aya 75 anasema inna fi dhalika la ayati lilmutawassimina. Lilmutawassimina, hakika katika haya ipo ishara kwa watu ambao wanafanya uchunguzi wa kulielewa, watu wenye akili, watu wanaotaka kufanya kuelewa vizuri Mungu anakasirika vipi watu wakifanya hili jambo, aende pale Sodoma na Gomora pale Israel pale. Mimi nimefika pale, namshukuru Mungu kunipa hiyo neema. Kuna bahari inaitwa Dead Sea. Hakuna mle samaki hata mmoja, na mtu akielea pale azami, hata kama hujui kuogelea, ukilala chali hivi hauzami. Ukifika pale utaelewa kabisa kwamba ukiangalia yale mazingira, milima na mazingira, yani ukiangalia hali ya hewa na nini, unaona kabisa kwamba hapa kuna jambo kubwa ambalo Mungu alifanyia. Ukifika pale Sodoma kwenye Dead Sea, hata ingia kwenye Google, ingia kwenye YouTube, andika Dead Sea, iko ishara za Mungu alivyokifanya kile kijiji. Aliinua hivi akageuza chini, akapiga hivi chini, kisha ikanyesha mvua ya mawe ya moto. Mungu katika swala la Sodoma na Gomora, mambo ya ushoga, mambo ya hivi vitu, hana subira kuangamiza wanadamu wanapofanya hivi, kwa sababu wanaua mpango wa Mungu kuleta wanadamu duniani. Sasa binadamu atakujaje mwingine wakati tumeshavuruga biological system? Mfumo wa uzazi tunauvuruga kwa mwanadamu kufanya hili jambo. Sasa wengine watakujaje? Na kama watu hawaji duniani, Mungu ataabudiwaje? Nani mmiliki wa hii dunia zaidi ya mwanadamu? Kama wanadamu hatutaki kuishi hapa duniani, Mungu afanyeje? Tukifanya hili jambo, manake hatutaki kuendelea kuishi hapa duniani. Haleluya. Tumswalie Mtume Muhammad kwa Waislamu. Allahumma salli wa sallim Muhammad. Kwa hivyo kihistoria, sehemu ya kwanza ni Eden na sehemu ya pili ni Sodoma na Gomora. Watu walinyeshewa mvua ya mawe ya moto kwa sababu ya jambo hili. Mungu alichokifanya ni kumwokoa Lutu pamoja na familia yake. Sasa nyakati za mwisho hizi tunazoishi sasa hizi, hili jambo limerudi tena. Limerudi tena kwa sura mbaya zaidi, mpaka wanawake kwa wanawake kusagana. Haleluya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni msiba, ni maneno ya kusikitisha kwa watu wa Mungu, maneno mazito sana haya ya watu kufanya vitendo ambavyo, yani kwa mfano Mwenyezi Mungu akifanya mbuzi kamuingilia mbuzi mwenzie kinyume na maumbile, manake hatutakula mbuzi, mbuzi hawatazaliwa tena. Ng'ombe akifanya hivyo hatutakula ng'ombe, kuku akifanya hivyo hatutakula kuku. Yani hata hawa wanyama wakifanya hivyo ambao tunategemea kwa chakula hawatakuwepo, tutakula nini? Sasa sisi wanadamu tunapofanya hivi vitendo, manake hatutaki Mungu alete watu duniani wakuja kumwabudu. Automatic lazima aondoshe, yani abakize wale wachache tu. Kwa hivyo nyakati za mwisho sasa ndio unaona hii LGBT, ushoga umeenea, watu wana alama ya upinde wa mvua, wameuchagua upinde wa mvua. Nitakuja kueleza kwa nini wanatumia alama ya upinde wa mvua wa watu, nitakuja kueleza hapa leo, sijakusudia kuongea hicho kitu.
Kwa kawaida dhambi hii ikifanyika duniani, Mwenyezi Mungu huangamiza dunia, yani yale maeneo ambayo watu wanafanya hivyo vitu. Sasa saizi ni world, imekuwa global. Kwa hiyo wakati ule Sodoma na Gomora aliangamiza kile kieneo, sasa hizi ni global, duniani kote hii kitu ndio inayoendelea sasa. Kwa hiyo kwa kawaida hili jambo likitokea duniani ni mwisho wa maisha ya wanadamu. Sababu kubwa ni kufunga kizazi, kwani mfumo wa uzazi utakuwa umeharibiwa. Kwa hiyo tunapofanya hili jambo leo, wale ambao wanafanya hili jambo na wale wanao sponsor na kuhakikisha mwanadamu anafanya hilo jambo, maana yake hawa watu wana mpango wa kuona kwamba sisi wanadamu tuondoshwe katika hii dunia na Mungu afanye mipango ya kufanya matumizi mengine ya ardhi hii kwa ajili ya viumbe wengine. Sasa kwa sababu wanadamu wamerudia historia ile ya Eden, kufanya lile jambo lililowafanya Adam na Hawa wakaondoka na kifo kikawepo duniani, Sodoma na Gomora. Sasa kwa sababu dunia hii tunashuhudia yani ile yani kiwango cha hali ya juu sana cha wanadamu kufanya hii kitu, maana yake hii ni uthibitisho kwamba tuko katika siku za mwisho, ambazo hizi siku za mwisho ni siku za wanadamu kuangamizwa, kuhukumiwa juu ya matendo machafu. Sasa tutasoma katika Luka 17:28 mpaka 30. Neno la Mungu linasema mstari wa 28, Luka 17, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Kama leo watu wako wanafanya shughuli zao za maisha, lakini hivi vitendo vinaendelea chini ya kapeti na hadharani. Saizi tunaona mitandaoni mambo haya yamekuwa hadharani sana. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti, moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza vyote. Kwa hivyo kama nilivyoeleza, yalinyesha mawe ya moto. Kwanza Mungu aliigeuza ile ardhi juu chini, kisha akanyesha mawe ya moto kuhakikisha wale watu, yani ile damu ile isije ikarudi tena duniani. Yani Mungu alifunga kabisa lile jambo. Akasema Yesu mstari wa 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Kwa maana kwa kufanyika kitendo hiki duniani, Yesu yuko karibu. Wakati wowote Yesu anakuja kuliokoa kanisa, anakuja kuondosha watu wa Mungu, ili Mungu aangamize hawa wanadamu ambao wameamua kufanya hivi vitu. Kwa sababu kawaida ya Mungu, mtu hili jambo likitokea, wale watu wema huwa anawaokoa. Kwa hivyo tuko siku za mwisho, katika siku za kuja kwa mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam. Mtume Muhammad anasema, walladhi nafsi biyadihi la yushikanna ayanzila fikum ibn Maryam. Na hapa anayemiliki nafsi yangu Isa bin Maryam, Yesu Kristo atashuka katika hii dunia. Kaifa antum idha nazala ibn Maryam. Yote hizi ni hadithi ziko ndani ya Sahih Bukhari. Kaifa antum idha nazala ibn Maryam wa imamukum minkum. Itakuwaje hiyo siku ambayo Isa ibn Maryam atarudi katika hii dunia hii, wakati huo ummati Muhammad unaongozwa na Imam Mahdi, itakuwaje? Kwa hivyo haya matukio ya Sodoma na Gomora tayari yameshafungua mlango wa Isa ibn Maryam au Bwana wetu Yesu Kristo kurudi duniani. Kwa hiyo katika kitabu cha Luka anasema haya mambo ya Lutu, kuja kwa Yesu Kristo itaanza sana siku zile za Lutu, watu watakuwa wanafanya vitendo vya Sodoma na Gomora, kisha maangamizi yatatokea ghafla pa, wakati watu wakiwa wanakula, wanakunywa, wanaendelea kujenga kama unavyoona maisha yanaendelea, lakini watu wanamuudhi Mungu katika viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Mungu, tuko katika siku za mwisho sana ambazo vitendo kama hivi ndivyo vinavyokwenda kufinalize human race, maisha ya mwanadamu katika dunia hii. Sasa basi, Kama tulivyoona katika Sodoma na Gomora, Mungu alimuokoa Lutu na watu wake, lakini hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba ukisoma katika Petro sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 9, hapa pana ukombozi hapa. Neno la Mungu linasema, Petro anasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu. Kama nilivyosoma ndani ya Qur'ani, Mungu aliipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Kwa hiyo ukienda pale Dead Sea kuna ishara Mungu aliziacha, siku wanadamu wakirudia jambo hili ni kuangamizwa. Akamuokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo na ufisadi wa hao wahalifu. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kufungua mlango na kuwafanya watu wanaharakati maana asingesema watu wasingeongea, lakini kafungua mlango kwamba sasa tupige kelele juu ya hili jambo.
Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu na tuyaone ya kawaida. Haiwezekani.
Lakini Nabii Eliya anataka kueleza tufanyeje. Yaani unadhani hizi kelele zitazuia hili jambo? Hakuna serikali inaweza kuzuia, hakuna dhehebu linaweza likafanya maombi likazuia. Haya mambo yanakuja na yataenea duniani kote, na Mungu ataangamiza hii dunia. Nabii Eliya ni kuja kutoa utaratibu wa namna watu wa Mungu wanaohuzunishwa kama Lutu na kuongea waelekee wapi, wafanyeje ili wasiangamizwe pamoja na watu waovu. Neno la Mungu linasema yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao sio na sheria. Kwa hiyo wako watu wa Mungu ambao wamechanganyikiwa kabisa, wanaielewa maandiko, wanaelewa unabii kwamba kinachofuata duniani ni maangamizi. Kwa hiyo wako wanaomba Mungu atusaidie, tunafanyaje kupona hili jambo? Lakini ahadi ya Mungu ya ukombozi, ya uokovu, ya kuwaokoa watu wake ipo. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu. Kwa hiyo watauwa ni wacha Mungu. Iko habari njema ya namna ya kuokoka na maangamizi, ila hakuna maombi ya kuzuia. Yaani lazima muelewe vizuri, watu mnaofanya maombi, mnaokaa chini na kuomba Mungu mashoga waishe, hakuna hayo maombi. Hii ni very global, yani huwezi kuifunga hii spirit, huwezi kuifunga kwa sasa hizi. Kwa hiyo kinachofuata ni dunia kufika mwisho, Yesu kurudi, kuangamizwa, lakini watu wa Mungu kuokoka. Kwa hiyo Nabii Eliya, kusudi la mafundisho haya ni kueleza watu wa Mungu tunaokokaje na haya maangamizi yaliyoko mbele yetu. Kwa hivyo tusitarajie baada ya watu kufanya tendo hili kuna toba na msamaha na Mungu kuendeleza maisha ya wanadamu kama tunavyoishi kwa saizi. Hapana, badala yake ni watu wema kuondolewa na kutengwa na balaa hili, kisha waovu kuadhibiwa. Kwa hivyo sasa somo letu litakalofuata ni namna ambavyo ukombozi wa wanadamu juu ya hili jambo utakavyokuwa. Lakini kabla ya somo la ukombozi nitakuja kueleza hawa jamaa, hawa LGBT, hawa Illuminati Freemason ambao wanatumia alama ya upinde wa mvua, a lot of money, mapesa mengi wana invest, wanataka nini? Faida yao kumuona mwanadamu anafanya kile kitu ni nini? Wanapata faida gani? Nyuma ya pazia nani anayewatuma? Huyo anayewatuma anataka nini? Haya yote tutajifunza baada Ya katika mfululizo wa masomo yetu. Somo letu la leo la kwanza kabisa ilikuwa inadili sana na historia. Kwa hivyo nawaalika katika somo linalofuata ili tuweze kujua nyuma ya pazia huyu LGBT ni nani na nyuma yake yuko nani, kwa nini anafanya hivi na anategemea kupata faida gani. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.